Hatimaye raia wa Sudani wapatao 20,000 wakimbilia nchi ya Chad. Umoja wa Mataifa umesema kuwa kati ya watu 10,000 na 20,000 wamekimbia mapigano makali nchini Sudani na kutafuta usalama katika nchi jirani ya Chad. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR lilisema limesikitishwa sana na kuongezeka kwa ghasia nchini Sudani na kusema wengi wanaowasili nchini Chad ni wanawake na watoto. Mahitaji muhimu ni zaidi ni maji, chakula, malazi, huduma za afya, ulinzi wa watoto na kuzuia unyanyasaji wa kijinsia, taarifa ya shirika hilo ilisema. Haijabainika jinsi mzozo huo wa siku 7 leo utaisha vipi kuanzia huko nchini Sudani. Mapigano yanazidi kuendelea nchini Sudani. Aidha, mipango miwili ya kusitisha mapigano imeshindwa na wakuu wa majeshi wa Sudani, ambaye ndiye kiini cha mzozo huo, aliambia Al Jazeera siku ya Alhamisi kwamba huoni umuhimu wa kufanya mazungumzo na kundi la wanamgambo kuwa chaguo sahihi kwake. Ghasia hizo zimesababisha mateso makubwa kwa watu wa Sudani ambao wamekwama katika makazi yao na wengine kuyakimbia kabisa makazi yao, hivyo kushindwa kupata chakula cha kutosha pamoja na maji safi na salama. Ni taarifa kutoka nchini Sudani. Hatimaye Umoja wa Mataifa umesema kuwa kati ya watu 10,000 mpaka 20,000 wamekimbia mapigano makali nchini Sudani na kutafuta usalama katika nchi ya jirani ya Chad. Na serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imewataka askari wanyamapori wa vijijini VGS waliohitimu mafunzo kudhibiti matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu katika maeneo ya kutumia mafunzo hayo waliyopata kwa maliasili ya uhifadhi, huku wakisisitiza weledi na uaminifu wakati wakitekeleza majukumu yao. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa wanyamapori Daktari Marcus Musua wakati akifunga mafunzo ya kozi ya askari wanyamapori wa vijijini 120 katika chuo cha mafunzo cha uhifadhi maliasili jamii Rukui Seka Maganga kilichopo katika wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma. Amewataka askari hao kuwa chachu na suluhisho la changamoto zinazowakabili wananchi dhidi ya wanyamapori ambao waharibifu, wakatumie ujuzi waliopata katika kulinda na kuhifadhi rasilimali za maliasili katika maeneo yao. Akizungumzia mafunzo aliyopata askari hao, mkuu wa mafunzo ya uhifadhi maliasili kwa jamii Jenny Nyau amesema ni pamoja na mbinu za kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu ambao ni rahisi kuzitumia katika mazingira yao ya kawaida, hazitumii gharama kubwa kuendesha na pia baadhi zinawapatia faida nyingine mbadala. Msimamizi wa Let's Gold ufadhili wa mafunzo hayo Daktari Aenia Sahanya amewashauri wahitimu hao kutumia mafunzo hayo kwa kuanzisha vikundi vinavyokuwa na miradi itakayoweza kuzalisha vifaa vinavyotumika na katika kupambana na wanyamapori wakati wanyamapori watapoingia kwa wananchi. Askari hao 120 wa VGS waliohitimu mafunzo ni kutoka mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chamwino, Pwani, wilaya ya Rufiji na Kisarawe, Iringa, wilaya za Kilolo na Iringa vijijini, Morogoro, wilaya za Kilombero, Mvomero, Kilosa na Morogoro mjini. Ni serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imewataka askari wanyamapori wa vijijini VGS waliohitimu mafunzo ya kudhibiti matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu katika maeneo ya kutumia yanayowaingilia wananchi waliopata mafunzo hayo kutumia mafunzo hayo vizuri na masuala ya uhifadhi, huku wakisisitiza weledi na uaminifu wakati wakitekeleza majukumu yao. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.